Na mwanahabari wa Standard Group Laban Cliff Onsero amepata afueni baada ya upande wa mashtaka kubadilisha mashtaka ya ugaidi dhidi yake. Onsero sasa anakabiliwa na mashtaka ya kupatikana na kifaa cha guruneti na kutishia maisha. Vilevile mashtaka dhidi ya Onsero yameahirishwa kwa kipindi cha miezi, japo amepewa masharti ya kuzingatia wakati wa kipindi hicho, ikiwa ni pamoja na kutoa habari za ukweli kuhusiana na tukio hilo na kujiwasilisha katika makao makuu ya ATPU anapohitajika. Onsero alinaswa mnamo tarehe 18 mwezi Disemba 2022 katika kanisa la Holy Family Basilica kufuatia kizaazaa kilichozuka kati yake na walinzi kabla ya kilipuzi hicho kupatikana.
Pursuant to a long wait, the state decided that they will withdraw the charges and they are not charging him. So basically, we are happy that the state, after looking at what is really involved in the matter, has decided they will withdraw the charges. I must say this is impressive of the DPP. This is impressive indeed because you're not just in a position, you're not put in an office so that you can just bundle people together and dump them in court. The DPP has developed a way of looking at issues as they come, single-handedly looking at a case, looking at its merit, looking at whether it should be in court or not. So it's impressive, and we are actually happy that the matter could be withdrawn without him being charged.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi tu, lakini tutarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.